Ni wakala wa mbegu za kilimo, shamba la mbegu la ASA Kilimi. Tuko kwenye zoezi la uvunaji wa alizeti na zoezi la kupiga alizeti linaendelea shambani, lakini mahali hapa kwenye jengo hili linajulikana kama drying shed. Hili ni jengo la kukaushia mazao na zoezi linaloendelea ni la kugeuza alizeti kuhakikisha kwamba inakauka vizuri baada ya kuwa imeshapigwa shambani na mashine, na kabla ya kuvuna tushajiridhisha kwamba iko katika unyevu unaofaa kuvunwa. Sasa inapopigwa kwenye mashine, yako mabaki ya takataka ambayo yanakuwa bado yana kiasi kikubwa cha maji, kwa hiyo nayo huwa yanaongeza kiasi cha unyevu kwenye mbegu ambao sio mzuri sana kwa usalama wa mbegu. Kwa hiyo jengo hili ni mahususi kwa ajili ya kuja kupunguza zile tunaita field moisture. Moisture ambazo wazungu wanasema ni artificial, kwamba kwa hali ya hewa ilivyo na upepo mahali hapa, mbegu inakwenda kukauka kirahisi. Kwa baada ya hapa tunategemea mbegu hii iweze kusafirishwa kwenda kwenye mashine zetu kwa ajili ya processing. Kwa mahali hapa ni jengo maalum kwa ajili ya ukaushaji wa mbegu. Na nipende kuishukuru serikali na management ya ASA. Mwaka jana hali ilikuwa ni ngumu sana kipindi hiki cha mavuno kwa sababu hatukuwa na jengo la namna hii na bado mvua zinaendelea. Kwa kama tusingekuwa na jengo la namna hii, hii kazi inakuwa ni ngumu sana. Ni rahisi sana kwa hizi mbegu kuweza kupoteza uwezo wa uotaji na ubora wake kama hazitoweza kupata treatment ya namna hii. Kwa kupatikana kwa jengo hili kumeweza kuwa mwarobaini mkubwa wa uboreshaji wa mbegu zetu hasa za mazao ya mafuta kama mnavyoona.